Nikukaribishe msikilizaji kwenye sehemu ya 7 ya msimu wa 3 simulizi ya ABEE Shemeji. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Ahmed alikuwa amefika nyumbani kwa kina Hajirati. Baada ya Hajirati kumtambulisha tu kwamba yeye ndo mume wake mtarajiwa na andiko alikuwa kwake, kaka yake na Hajirati akaanza kumshushia makonde ya kufa mtu. Uwezo wa kujibu mashambulizi alikuwa nao, lakini aliogopa kufanya hivyo ukweni kwani angeharibu. Hiyo ikamfanya Hasani azidi kumshindilia ngumi na vichwa vingi. Kimoja cha mdomo kikampasua na kumfanya Ahmed ahisi maumivu makali. Uvumilivu kamshinda, alikunja ngumi nzito kwa nguvu zake zote, akamsukuma Hasani na kumtwanga ngumi moja takatifu ya shingo iliyomtupa juu ya meza, akadondoka mzobe mzobe kama embe dodo mtini. Puh. Aisee. Kilichoendelea msikilizaji, tuende pamoja katika sehemu ya 7 msimu wa 3, mtunzi Emmanuel F. Kwai, msimuliaji director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. WhatsApp 0677062012, Android application S Mix hapo iko pale Play Store. YouTube channel Simulizi Mix, hakikisha umesubscribe kuendelea kupata burudani ya simulizi tamu na nyingi kweli kweli kutoka hapa Simulizi Mix. Tunaendelea msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 7 ya msimu wa 3 kujua nini kiliendelea pale pale tulipokuwa tumeishia. Unaambiwa haikuwa picha nzuri, lakini hakuwa na jinsi, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hata siku moja kukubali kuonewa, na ndio maana baada ya kushambuliwa kwa misumbwi na yeye akajibu bila kujali kwamba alikuwa ukweni. Hata hivyo Hassan naye hakuwa tayari kutoa ushindi kirahisi, akasimama na kujizoa akiwa chini, akamvaa Ahmed na bega, wote wakadondoka kwenye sofa na kuanza kushikana mashati kwa wakati huo. Hasani alipata mwanya wa kumshambulia Ahmed ngumi za tumbo na mbavu kwa akiwa amembana vizuri mikono. Hiyo ikamfanya Ahmed azidiwe nguvu, lakini hakukubali. Sikio la Hasani lilikuwa lipo karibu yake. Akafunua mdomo wake na kulitia jino kwa nguvu. Kilichosikika hapo zilikuwa ni kelele kutoka kwa Hasani akilalamika anaumia. Hiyo haikumfanya Ahmed amwachie, alikuwa ni kama mbwa aliyeshikilia mnofu wa nyama. Hajirati alihisi kuchanganyikiwa mamake ndio usiseme. Hawakuwa na jinsi walivyotaka kutoka nje ili wakaite majirani wape msaada. Mlango ulifunguliwa. Mzee Mpila akaingia. Jambo aliloliona likamfanya ashangae sana. Kuna nini hapa? Mzee akauliza kwa maki akiwa bado mlangoni. Anatizama kwenye kochi, alimtambua sana, lakini mwanaume mwingine ambaye alikuwa chini yake hakumtambua. Ikamfanya Hajirati ababaike. Kivyovyote vile akaamini Ahmed tayari ameunguza picha. Akajuta kwa nini alimleta siku hiyo. Na ulikuwa wapi? Mzee akatupa swali jingine. Hajirati akashindwa kuelewa aanze kujibu lipi. Alikatulia baada ya mzee Mpila kuingilia kati. Sikio la Hasani lilikuwa linatoa damu kwani meno ya Ahmed yalimchimba sana. Akabaki analalamika na kutoa matusi kwa akiwa anataka Ahmed aondoke mara hapo mara moja. Wewe ni nani? Mzee Mpila kauliza akimtazama Ahmed vizuri aliyekuwa naye majuujuu kwa pupa. Hata hivyo sura hiyo alifananisha, ingawa hakuwa na uhakika kama aliiona sehemu ama duniani wawili wawili. Baada ya Ahmed kujibu akasimama wima akiwatazama wote na kuanza kuufuata mlango kwa nia kuondoka, kwani alishajua tayari kanyea kambi. Wewe kijana, si nimekuuliza? Kwa sauti ya juu akauliza Ahmed kabla ya kufika mlangoni akigeuka. Hapo ndipo mzee huyu alifura kwa hasira akaikumbuka sura hiyo vizuri sana. Wewe si mtoto wa Mr. Kajeme? Moyo wa Hajirati ukapiga pa, hakuelewa ni kivipi babake anamfahamu Ahmed. Ndio mimi. Hebu kaa hapa unieleze kuna nini? Kwa nini umekuja kunifanyia fujo nyumbani kwangu? Akiwa katika jazba kubwa sana na kujaribu kuunga matukio ya mambo fulani hivi kichwani mwake, ghafla alikumbuka siku moja akiwa kituoni anamtafuta Hajirati baada ya kumkosa chuoni. Akakumbuka msichana mmoja anayeitwa Mpangwa alivyosema kwamba Ahmed alikuwa na mahusiano ya kimapenzi pia na Hajirati. Mzee akamgeukia binti yake na kumtizama. Hajirati alikuwa wapi? Ilikuwa ni swali la moja kwa moja ambalo lilikuwa linahitaji jibu lisilokuwa na maelezo. Hajirati akaogopa akamtizama Ahmed ambaye alikuwa mlangoni kapigwa na bumbuazi. Kubaki anataka kuondoka pia anatamani. Nilikuwa hapa baada. Nijibu swali langu, usiniletee mambo ya kijinga hapa. Ulikuwa wapi? Kwa Ahmed baba. Maji alishavulia nguo, ilikuwa ni sharti ya oge, na ndio maana akaropoka na kukubali kila kitu kitakachotokea mbele. Ahmed ndo nani? Mzee akauliza swali la kiwaki ambalo jibu lake alikuwa nalo mwenyewe, kwani Ahmed alikuwa mbele yake. Yule pale baba. Mzee Mpila kaishiwa nguvu ghafla na kunyong'onyea. Fadhila alizopewa na mzee Kajeme mpaka Hajirati akapatikana bado alizikumbuka, na zilikuwa zinamiminika kichwani kama maji. Alikumbuka jinsi alivyokaribishwa ofisini kwa mzee huyo, akapewa ushirikiano wa kutosha mpaka mwisho. Kitendo cha kufanya kitu kibaya kwa Ahmed lisingelikuwa jambo jema. Hivyo kwa heshima mzee Kajeme akajikuta na kuwa mdogo kama kidonge cha pilitoni.
Akamwomba Ahmed akae kwenye sofa, jambo lililoshangaza mzee akawa mpole na mtulivu ghafla. Akamtazama Ahmed kwa macho fulani vya kirafiki. Baba yako ni rafiki yangu sana. Mzee akaanza kutoa sela. Rafiki yangu wa muda mrefu mno. Hata pale kwenu nilishawahi kufika. Kwa nini kuja mapema kujitambulisha hapa? Huyu ni binti yangu. Ulichokuwa unakifanya ni hatari sana. Mimi nilijua kama binti yangu ametekwa, kumbe yupo kwako. Hilo sio jambo zuri hata kidogo. Alijaribu kuonesha ukali kidogo, lakini alifurahishwa kiasi kwa Ahmed kutoka kimapenzi na binti yake, ingawa jambo hilo hakutaka kulionyesha waziwazi. Akamgeukia Hajilat na kumtizama, akaangalia tumbo lake la mimba kisha akamrudia Ahmed. Mambo haya yana utaratibu wake. Tuna tamaduni zetu sisi Afrika na kimila pia. Vijana msipende kupeleka mambo kiholelaholela. Kwa akili ya kiutuzima na jinsi Hajilat alivyochambua mambo, akaelewa kabisa kwamba baba yake hakuwa na kipingamizi. Alichotaka kukifanya ni kumshawishi Ahmed apeleke mahali ili amchumbie, kisha taratibu nyingine zifuate. Siku hizi uko wapi? Ahmed akatupiwa swali. Ubungo Kibango. Hasina maana hiyo, yani unashughulisha na nini? Nipo kampuni moja inaitwa Jokra, PMU pale kitengo cha manunuzi. Hivi mzee yupo mjini au kasafiri? Yupo. Kuna kipindi alinisaidia sana. Kila kilichotokea kilikuwa ni kama muujiza mkubwa sana. Hakuna mtu hata mmoja kati yao aliyekuwa anaamini kwamba mzee Mpila angelikuwa ni mpole namna hiyo. Hatimaye baada ya Ahmed kuongea mawili matatu, akaaga. Alivyotoka nje Hassan akamfuata na kumsimamisha, lakini Ahmed hakugeuka nyuma, akaingia ndani ya gari ambako huko Hajilat alifika akiwa na furaha isiyokuwa na kifani. Baby, baba kakubali nije kuishi na wewe. What? Akamaanisha nini? Akauliza kwa furaha sana. Nitakuja kesho mume wangu. Njoo nichukue basi. Sawa, nikitoka kazini nitakuja kupitia. I love you. Alitaka kuongea kwa mapozi kwa kana chibedua na kuweka mapozi ya kike kike. I love you more. Kaka yako alinifuata alafu achana naye. Tuongee tu pale, najua kakasirika sana. Mwache kama alivyo shauri yake. Baby, nakupenda. Ahmedi akiwa ndani ya gari, Hajilat nje, wakapigana mabusu ya mdomoni kupitia dirisha la mlangoni lililokuwa liko wazi. Basi bwana, ushahidi wote ulikamilika kuanzia wa maneno mpaka vitendo. Hivyo hakukuwa na njia ya Lisa Mzava kuepuka kikombe kinachomkabili. Alijuta sana na kujilaumu kwa mambo yote aliyoyafanya. Bado alishindwa kuelewa kwamba alikuwa na mapepo ama akili yake, kwani George Charles alimpa kila kitu alichokuwa anakitaka, lakini yeye akaendekeza tamaa, mambo yote yakamtokea pwani. Tarehe 9 Januari kesi yake ilisikilizwa kwa mara ya tatu. Hiyo ikamfanya bilionea George Charles arejee kutoka Marekani ili kusikiliza hukumu hiyo itakayotolewa na Jaji Barnabas Kondende. Ingawa ilikuwa ngumu, lakini hatimaye jaji aligonga nyundo mezani ili Lisa Mzava afungwe kifungo cha miaka 20 jela. Kwa alitamani iwe ndoto, lakini haikuwa hivyo. Karandinga la magereza likafika, wahalifu waliohukumiwa wakatolewa nje ili kupelekwa kwenye makazi ya gerezani. George, bilionea George Charles aligeuka baada ya kuitwa, akamwona Lisa Mzava akiwa na pingu mkononi. Nyuma akiwa na maskari, pembeni kuna gari kubwa sana la magereza. I am sorry, akamwonyesha samahani. George Charles akamtazama Lisa Mzava, akataka kujibu lakini hakuelewa mjibu nini. Akabaki ameganda tu kama sanamu. I love you my husband, akamwonyesha kama nakupenda mume wangu. Hapo George akatingisha kichwa kukataa, kisha kama ameingia ndani ya gari lake. Aliweka kichwa juu ya usukani na kusikitika sana. Kilichomuumiza ulikuwa ni ujumbe kupitia simu yake. Alivyokuwa ameangalia akagundua umetoka kwa Dr. Baki. Akaitazama vizuri na kusoma, akatabasamu baada ya kupata uhakika ya kwamba watoto mapacha Fadi na Faisal ni wa kwake. Hiyo ni baada ya DNA kutoa majibu hayo. Hapo hapo akawa amewasha gari kwa nia moja tu, aende nyumbani abadili nguo na jioni hiyo hiyo aende nchini Marekani kuwaona watoto wake mapacha. Basi bwana, mshahara wa kwanza kuingia benki uligawanywa mafungu matatu, wakwe Hajilat na nyumbani kwao kidogo. Kilichobaki alimuita Hajilat ili kujadili kitu gani ambacho afanyie. Hata hivyo haukuwa ushauri mbaya, alichoshauriwa aweke kwanza akiba huku wakitafakari. Nataka tuifanyie kazi sasa hivi. Ahmed akaonekana kupinga hoja, alichotaka yeye ni mawazo ya Hajilat na pesa hiyo itumike. Kuna vitu vingi unaweza hata ukasubiria ijaejae kidogo ununue kiwanja. Eti ndio. Tumbo lake lilikuwa tayari kubwa, lilikuwa linaonekanika na alikuwa anahisi kuchoka, ndio maana alikuwa anaongea huku akiwa na hema. Mimba ikamfanya mashavu yake yavimbe, yakawa kama mimba ya mbuzi. Akanenepa mno, miguu ikawa mikubwa na kuvimba kwa chini. Mwendo wake ulikuwa kichovu na mara nyingi alipenda kulamba chumvi, kula mabungo na maembe mabichi.
Ulikuwa unaongea nani kwenye simu? Hajira alilimwa swali baada ya kufika sebuleni na kukata simu. Ahmed alikuwa amevimba kwenye kochi, kajitanua na angalia tamthilia. Swali alilokuwa ameuliza likaonesha kila dalili ya wivu. Nilikuwa naongea na Mnei. Anei? Ndio. Yule wa Mkumira? Ndio. Anampia gani? Wewe acha tu. Ubi aliopewa Hajira tu kutoka kwa Nei ulikuwa ni wa moto na hakuwa tayari kumwambia Ahmed ukweli jinsi Neka Golden alivyotembea na Nemesi akawafuma live kabisa bila chenga akiwa kwa uchi wa mnyama. Hata hivyo alikumbuka huyo huyo mshenzi Neka Golden alivyotembea na Ahmed kipindi hapo chuoni Makumila. Kafanya nini? Ahmed akaanza kumchimba. Ni mambo ya wanawake, ataniambia haoni siku zake huu mwezi wa 3. Ameenda kupima mimba hana. Sasa amechanganyikiwa. Hapo Ahmed akashindwa kuongeza hoja nyingine, akabaki kimya, anatazama televisheni huku akiwa anashauriana ni kitu gani wakifanya ili kiwaingizia kipato huko baadaye. Kwa mara ya kwanza alichukulia kawaida, lakini baadaye akawa amekosa raha kabisa. Visa havikuisha ofisini. Alikuwa mara aitwe mara aambiwe vitu tofauti na miko ya kazi. Ahmed akakerwa, lakini hakuona jinsi kwa sababu alikuwa anaogopa kufukuzwa kazi ama kupigwa ridandasi. Veronica alimsumbua kiasi cha kutosha na kumfanyia vitimbwi. Ahmed hakuweza kukaa ofisini kwake zaidi ya masaa mawili bila Veronica kuingia ama kuitwa ofisini kwa Veronica. Hilo likamfanya akasirike, lakini alionyesha tabasamu ili kulinda kibarua chake. Siku hiyo ilikuwa ni kali ya mwaka. Alivyoitwa na kuambiwa kwamba afunge kifungo cha kwenye blouse yake. Njoo nifunge hapa, kifungo kimeachia. Ahmed akabaki ameduana na anamtizama mama huyu mtu mzima. Ambapo alikuwa amevaa blouse ya rangi nyeusi nyepesi inayoonyesha mstari wa sidilia kwa nje. Isitoshe kifungo kimoja cha juu kilikuwa wazi, ziwa lake nusu lilikuwa liko nje. Lakini boss, si ufunge mwenyewe. Ilikuwa ni kauli mbaya iliyomfanya Veronica kukunja sura na kukasirika kwa kiasi cha kutosha. Akamkazia macho Ahmed. Unasema nini? Mimi nani yako? Naona umeota mapembe Ahmed. Okay sawa, toka ofisini kwangu. Ahmed alitetemeka na kuogopa kwa wakati mmoja, kwani hakuelewa ni kwa nini bosi wake huyo Veronica anafoka namna hiyo. Tukio hilo likamfanya abaki njia panda. Aombe msamaha ama asimame na kuondoka zake. Alibaki haelewi, msikilizaji. Ahmed alikuwa katika wakati mgumu mno, hakuelewa ni kipi kosa lake lililosababisha mpaka bosi wake Veronica amfokee kama mtoto mdogo, tena kwa sauti ya juu. Mbaya zaidi alikuwa ni mtoto wa kike, jambo lilikuwa linazidi kumchoma moyo. Alivyotaka kusimama kasita, alivyotaka kukaa kasua, bado alikuwa ni mzito kutoa maamuzi ya haraka. Bosi, naomba nisamehe. Ahmed alijikuta akiomba msamaha bila kujua ni kosa gani kalifanya. Hata hivyo ilibidi afanye hivyo, kwani aliyekuwa mbele yake alikuwa ni mkuu wa kazi. Kwenda kinyume na anavyotaka kibarua chake kingeota nyasi. Hiyo ingepelekea sote na maisha jambo hilo ambalo hakutaka litokee. Ndio maana akawa mpole ghafla. Ondoka ofisini kwangu, nimkwambia ondoka. Veronica kafoka, bado alikuwa ni mwenye jaziba na wakati mwingine alijaribu kutumia ukali huo ili kumwogopesha Ahmed. Hata yeye kwa upande wake fulani hivi alijisikia aibu kwa kijana kama Ahmed kumchomolea kumfunga kifungo. Hakutaka kujifanya kwamba eti alikuwa na shida sana binafsi. Unadhani nakutaka sio? Veronica kajihami. Hapana bosi. Ndio unavyofikiria eh. Naelewa nyewe vijana mkiambiwa kitu kidogo tu mnafikiria vingine. Ondoka ofisini kwangu. Hakukuwa na namna nyingine ya kuomba msamaha zaidi ya kujizoa tu kutoka kitini na kusimama wima huku akiwa anamtazama Veronica kwa macho fulani hivi ya kutia huruma. Yeye kusaidia chochote kile, kwani Veronica alikuwa yuko busy kuyatupa macho yake juu ya kompyuta anabonyeza kibodi. Hakuwa na habari yoyote na Ahmed mpaka alipokuwa amesikia mlango wake wa ofisini umefungwa. Akashusha pumzi ndefu na kutulia kidogo akitafakari ni kitu gani afanye, kwa sababu aliona siku hiyo angeshindwa kufanya kazi kabisa. Hata hivyo Ahmed hakutaka kuyaweka mambo kichwani. Alichoamua ni kujikita tu kwenye kazi. Akawa busy muda wote, mawazo yake yote yalikuwa hapo kwa ajili ya akimfikiria kwa vitu vingi sana. Akapata muda kidogo wa kuwaza mambo mbalimbali ya kumfanyia ili asiwe mwanamke wa kulala tu. Mara ghafla wazo la kumfungulia biashara likaja, lakini hilo akaliweka kando kwanza kwa sababu ilikuwa ni lazima ajifungue kwanza na mambo mengine yafuate. Akiwa katikati ya kazi, ghafla sura ya Veronica ikamjia kichwani kwake. Akakumbuka visa vyote alivyofanyiwa na mama huyo ambaye ni bosi wake. Bado hakuelewa ni kosa gani kalifanya mpaka afokewe kama mtoto mdogo. Au ana yake. Ahmed alikuwa anawaza na kujipa muda kidogo kutafakari mambo ya nyuma yaliyotokea. Haikuwezekana hata kidogo eti kugoma kumfunga kifungo amfoke namna hiyo. Hata hivyo aliacha mambo kama yalivyo, akajikita katika shughuli zake. Mezani kulikuwa kuna karatasi nyingi tu za kutosha, hizo ilibidi ajaze na kuziingiza kwenye kompyuta.
Akafanya kama ilivyokuwa anatakiwa. Akiwa busy na jambo hilo, mlango wa ofisini kwake ukafunguliwa. Alivyotupa macho yake kwa mbele, moyo wake ulipiga kwa nguvu kwenye kifua. Pa! Mbele yake alikuwa ameona Veronica. Akabaki amedua anamtizama jinsi alivyokuwa anatembea mpaka alivyokameka kwenye kiti cha wageni. Kulikuwa na kila dalili za kufukuzwa kazi siku hiyo, kwani alimkela muda mfupi uliopita. Hata hivyo alikuwa tayari kwa kila kitu. Umeshakula? Ilikuwa ni swali la kwanza kuuliza Veronica huku akimtizama Ahmed machoni. Akakunja nne na kuegemea kiti kimwenyani. Hapana. Ukale sasa bai. Nitakula tu. Au upo kwenye diet? Hapana, nitakula tu. Au ndo wanaume wa daa, hampendi kula? Sina njaa, hata hivyo kuna kazi nataka kumalizia hapa ndo inaniweka hapa. Hizo kazi waga haziishi, kila siku zipo tu. Usipokula utapata asasi. Ni kweli mama, dada Veronica. Kuna document hapa unatakiwa kujaza, usaini ziende kwa supply officer tupate kazi nyingine. Kuna mradi fulani hivi na ufukuzia huko, ningependa na wewe uwepo. Hakuna shida. Kazi njema. Haikueleweka Veronica alikuwa amefuata nini ofisini kwa Ahmed, kwa sababu alizungumza vizuri tofauti na mwanzo. Zile hasira zote zikaisha. Akawa kama rafiki yake ambaye hawakuwahi kugombana kabisa. Ile kamshangaa sana Ahmed, akashindwa kuelewa ni sinema gani ambayo anachezewa humo ndani siku hiyo. Veronica akatembea kwa mwendo wa madaha mpaka mlangoni, ambapo hapo aligeuka na kumwangalia Ahmed. Usisahau kula eh? Okay, nitakula. Kwa Ahmed ilikuwa ni furaha kidogo kwake, akaamini mambo tayari yameisha. Akafanya kazi kwa amani na furaha tele. Ilipofika saa 10 jioni, muda kuondoka, akafunga ofisi na kunyoosha mpaka nje ambako huko aliagiza mchemsho wa kuku na soda baridi aina ya Coca-Cola. Alihakikisha tumbo lipo sawa, akasimama, lakini kabla ya kupiga hatua chache akashtuliwa na simu yake mkononi. Alipoangalia akashtuka na kutabasamu kwa wakati mmoja, akaipokea na kuweka sikioni. Ngowi ndugu yangu. Ahmed, ndio naingia sasa hivi, niko airport. Nikasema huyu jamaa kazamia nini? Ni muda umepita sana ise. Naelewa, lakini nashukuru Mungu nimerudi salama. Naenda kupumzika, nitakupigia baadaye. Poa Ngoi, pole sana na uchovu mwanangu. Aisha poa. Ilikuwa ni furaha kubwa nyingine iliyomfanya Ahmed kutabasamu baada ya rafiki yake kipenzi Ngoi kurejea kutoka nchini China. Alikuwa na mengi ya kuhadithia wakikutana. Hata hivyo hakutaka kubaki eneo hilo tena, kaingia ndani ya gari na safari ya kurudi nyumbani kwake ikaanza mara moja. Ahmed, Ahmed, we Ahmed. Ilikuwa ni katikati ya usiku mnene. Hajilati alikuwa akiita, yupo kitandani. Kando yake amelala Ahmed, yupo haya na koroma kwa mbali. Kuna nini? Eh? Amka, nini lakini? Hakuwa na chaguo jingine, akazidi kufumbua macho yake kwa kujilazimisha, ingawa alihisi kero kubwa sana. Hata hivyo hakuwa na jinsi. Kaa kitandani, Hajilati. Mbona nisumbua? Nimechoka ujue. Kaa nikwambie kitu. Hakuwa na kipingamizi. Ahmed akajivuta na kukalia kona ya kitanda upande wa kichwani ili amsikilize Hajilati mama Kijacho. Ilielekea kuna jambo la msingi lilikuwa linamkurupusha usiku huo mzito, ndio maana akawa amekaa kitako. Ujue sijapata usingizi kabisa tangu saa 4. Kwa nini? Asielewi. Walikuwa wanataka kuniambia nini? Tukae tupige story. Kwa kweli Ahmed alijisikia hasira, kitu alichotegemea kilikuwa tofauti. Mbaya zaidi, akakumbuka usiku wa kuamkia juzi alivyokurupusha usiku. Juzi niambia kuna panya humu ndani amekufa, ndo maana nyumba inanuka. Ni tumemtafuta usiku kucha, sasa leo unaniambia kwamba huna usingizi. Hebu naomba nilale. Asa lalaje, mimi nipo macho, sina usingizi. Washa TV angalia. Ndani ya chumba kulikuwa na televisheni ndogo iliyokuwa juu ya meza, Hajira akawasha. Punguza sauti basi. Ahmed akaongea akionyesha kukerwa na sauti ya TV iliyokuwa kubwa mno. Hapa ndo mwisho. Kutokana na kero akasimama akiwa na shuka, akafungua mlango na kuenda zake sebleni, akajitupa kwenye sofa na kulala. Hata hivyo Hajira akamfuata sebleni huko huko. Kiufupi alikuwa na kisilani cha mimba. Mimi nabaki na nani chumbani? Acha dharau. Nimekuacha angalia TV, kesho naenda kazini mpenzi. Hebu nionee huruma basi. Sawa basi, tuwe tukalale. Naomba tulale kweli tukienda. Please please. Usijali baby. Wakarudi chumbani, Ahmed akajitupa kitandani, lakini akiwa katikati ya usingizi akasikia kama kuna mtu alikuwa anaimba. Alipofumbua macho yake akamwona Jeta anaimba taarabu. Siku hiyo alipata taabu sana mpaka kuna kucha kupata tena usingizi. Akatoka kitandani akiwa amenuna, usingizi upo kichwani, macho mekundu. Hakuwa na uhakika kama angeweza kufanya kazi vizuri siku hiyo. Hivyo kwa tabu akafika ofisini na kukuta kazi zipo mezani.
Alivyojaza karatasi mbili akashindwa, akaweka kichwa chake mezani ili kupunguza usingizi kidogo. We Ahmed, hapa sio guest wala kwako, hapa ni kazini. Hakuelewa Veronica ameingia muda gani mpaka akapata muda wa kukaa kwenye kiti cha pembeni. Akakurupuka na kufuta udenda kidogo ambao ulikuwa mdomoni. Akajifanya anachukua karatasi zilizokuwa mezani na kuanza kujaza. Macho yake yalikuwa bado mekundu, ana uchovu mwingi sana kutokana na kukosa usingizi usiku wa jana yake. Ulikesha ba? Hapana, uchovu tu. Shukuru Mungu nimeingia mimi. Angeingia mwingine je? Angekuchukuliaje? Umechoka? Ah, nipo sawa. Sema ukweli. Inaelekea bado na usingizi wewe. Nitafanya tu kazi na malizia hapa. Ahmed akajitahidi siku hiyo kufanya kazi huku akisinzia. Hata hivyo alifanikiwa kumaliza mapema na kuondoka zake nyumbani. Huko akakutana na usumbufu wa Hajirat. Hiyo ilimkera zaidi, akashindwa kujua afanye nini. Mabungo yameisha. Alafu pia niletee na maembe mabichi. Ukikuta karoti pia ninunulie, usahau matango. Alafu nimekumbuka kuna zile ice cream za ukwaju. Naomba uniletee pia, napenda uchachu wake ule. Vitumbua vya asubuhi, chai baby. Ahmed alikuwa mlangoni amechoka hoi hoi, ana usingizi, anasikiliza maagizo hayo yenye mlolongo mrefu mno kwake. Sikia, hebu niandike kwenye karatasi hivyo vitu vyote. Vitu vichache tu baby, utakumbuka bwana. Hakuwa na namna ya kuepuka kero hiyo zaidi ya kwenda kuzunguka magengeni. Alivyorejea Ajili atakuwa ametaka kitu kingine, Ahmed alikasirika, lakini alimwona Ajili huruma kwa wakati mmoja kutokana na mimba aliyokuwa amebeba. Hata hivyo, alielewa yote ni kutokana na kisirani cha mimba tu. Hivyo ilikuwa imemfanya asumbuliwe kila wakati, akamezea. Usiku huo ikawa kama siku zote ya kulala. Hajirat usiku alimsumbua kwa kiasi cha kutosha. Alivyoamka asubuhi na kwenda ofisini huko akakumbana na vitimbu vya Veronica. Njoo nifunge zipu mgongoni. Ahmed akaogopa kufokewa, alitii amri. Veronica alikuwa amesimama yupo ofisini kwake. Alichokifanya Ahmed ilikuwa ni kumsogelea mpaka mgongoni mwake, akavuta zipu mpaka juu kisha akatulia. Veronica akamgeukia, wakawa wanatizamana kwa karibu zaidi. Ahmed alivyokuwa anataka kukaa alishikwa mkono na kuvutwa karibu kabisa. Aliogopa na kushangaa kwa wakati mmoja. Mbali na hapo hakuelewa ni jambo gani anataka kufuata hapo. Kabla ya kutafakari akashtukia amevutwa kwa nguvu. Veronica akamlukia mdomoni na kuanza kumpiga denda, ingawa mara ya kwanza alikwepa, lakini hayakuwa na jinsi, kwani mkono wa Veronica ulianza kupapasa mgongo wake. Akatulia. Hakuishia hapo, Veronica akawa amejitoa akili na kuanza kufungua mkanda wa Ahmed. Akamtoa nyoka ambaye alikuwa wima amesimama. Akapiga magoti kama mtu anayeungama dhambi, akamshika nyoka vizuri ambaye alikuwa amesimama wima, akamweka mdomoni na kuanza kumlamba. Oho, yamekuwa hayo makubwa. Lilikuwa ni jambo la kujivunjia heshima kwa mwanamama kama Veronica kufanya kitendo hicho cha kihuni tena ndani ya ofisi yake. Haikuwa picha nzuri hata kidogo endapo kama mfanyakazi yote angeingia na kukuta akiwa amepiga magoti ameshikilia tango analilamba. Akangelikuwa ni kali ya mwaka. Ahmed akabaki akiwa ameduaa tu, hajui kitu gani akifanye. Kujichomoa alikuwa anataka, lakini akaendelea kusikilizia utamu. Alipenda pia. Akawa yupo njia panda, amefumba macho yake, tango lake lipo kwenye joto mdomoni mwa Veronica. Ambapo hapo hakuwa na ujanja wala kumbukumbu kwamba mlango alikuwa amefunga au alikuwa ameacha wazi. Mbali na kuwa na mwili wa kimama, lakini Veronica alikuwa mtundu kwenye michezo hiyo, kwani alikuwa ameshika gololi mbili za Ahmed vizuri sana. Akaanza kuzilamba pia. Hakutofautisha na paka anayelamba maziwa juu ya kisosi. Vitu alivyokuwa na hisi Ahmed mpaka wakati huo havikuweza kuelezeka. Akakishika kichwa cha Veronica vizuri kilichokuwa kina rasta za Kimasai. Veronica akajua nini maana yake, akajiongeza. Akapanua mdomo wake na kuanza kurudia zoezi la mara ya kwanza mpaka Ahmed alipoanza kutoa miguno fulani hivi ya kiutu uzima ndani kwa ndani huko anajinyonga nyonga. Veronica akaelewa maana yake, akawa tayari kuzidaka risasi kwa namna yote ile. Akazidi kulichoa tangu huko akiwa analilamba. Ahmed akajikunja ili amwage risasi. Hapo ndipo Veronica akawa amejitoa na kukinga kifua chake. Risasi kwa kasi zikaruka na kupiga kifuani. Ahmed akatulia na kushika meza huku akiwa mwenye aibu fulani hivi. Alichokifanya ni kuvuta suruali yake juu, akaichomekea vizuri na kumwangalia Veronica kwa macho fulani hivi yenye aibu. Akili yake ikawa ni kama imerejea ilipokuwa. Pole Ahmed. Veronica akasema macho yake yakiwa mekundu, anatembea mpaka mezani kwake ambapo hapo alichukua tishu na kuanza kujifuta kifuani. Zilikuwa zimemwagikia risasi za moto. Akasema kwa kitabasamu na kumkonyeza Ahmed ambaye kwa wakati huo alikuwa bado amedua, haamini anachokiona na kuelewa aondoke ama abaki.
Jambo lilomshtua ni mtu kupiga hodi. Hapo ndipo Ahmed akapata wazo la kuondoka zake huku kichwani akitafakari kama ni kweli angefanya kazi kwa staili hiyo na bosi wake ambaye tayari washaanza kufanya mambo hayo ya usaliti. Ghafla sura ya Feti kama imemjia kichwani, akakumbuka namna alivyokuwa amenusurika kuambukizwa ugonjwa wa ukimwi. Akatafakari kwa muda na kujua Veronica ndo wale wale. Akajionya na kumkemea shetani ambaye alikuwa anataka azime ndoto zake akiwa bado mdogo sana. Kichwani alitawala Veronica, mama wa Kitasha mwenye wazifa mjini. Hata hivyo alijua kabisa mwanamke huyo ni mke wa mtu. Nafsi ikasita kuendelea kumfikiria kwa sababu alijua uchungu wa kumegewa mke. Kuanzia saa 8 Veronica hakuacha kupiga simu akitaka waonane, lakini alichokifanya Ahmed ni kutumia tekniki za kumkwepa akizuga yuko bize. Kuna kazi namalizia dada Veronica. Ahmed alikuwa simuni ameshika mkonga anazungumza na Veronica. Alafu nikuombe kitu. Naam. Ukiwa na mimi hizo herufi 4 zitoe. Zipi? DADA. Lakini mara kwanza niambie nikuite hivyo dada. Kama mimi nilikwambia niite hivyo basi mimi huyo ndo nakuomba usiniite hivyo pia. Kibarua kingine cha ghafla kiliibuka kwa Ahmed, akashindwa kuelewa andike barua ya kuacha kazi ama aendelee kuvumilia visa vya Veronica ambavyo mpaka wakati huo alishaelewa mwanamume huyo anahitaji nini kutoka kwake. Sawa, naomba leo kutoka ofisini tuonane. Leo ndio. Sitoweza Sister Velo. Kwa nini? Kuna mgonjwa naenda kumuona Muhimbili. Akadanganya ili kutengeneza hoja ya kumkwepa. Tutaenda wote. Nitakuchelewesha kwa sababu nitapitia humu kwanza alafu ndo niende. Najua hutaki kuonana na mimi Ahmed. Hapo unanikwepa tu. Mimi ni mtu mzima sawa. Nimekuelewa. Lini upo free? Veronica aling'ang'aniza na kuuliza swali na lengo ili Ahmed asipate sababu nyingine zaidi. Labda Ijumaa. Ijumaa ndio. Ijumaa ni kesho kutwa lakini. Naelewa. Saa ngapi? Saa 1 jioni. Wapi? Wewe ndo useme. Kuanzia hapo maongezi yakaisha. Ahmed alisha pumzi ndefu ya kuchoka. Ilipofika mida ya kuondoka, hakutaka kuchelewa kwa nia kumkwepa Veronica asimsumbue, akaingia ndani ya gari lake na kurejea nyumbani ili amwahi Hajilati, kwani msichana huyo alikuwa anahitaji ukaribu mno kutokana na mimba yake. Usumbufu wa Hajilati ulikuwa pale pale mpaka akawa na boa sasa. Kwa Ahmed akachukulia kama ni makusudi, na wakati mwingine waligombana chumbani. Na usiwezi kwenda. Hivi nisipokuwepo nani ambaye anaendaga gengeni? Usinizingue, chukua time. Ahmed akajibu akiwa amekunja uso. Umeshasema usipokuwepo, upo sasa nenda. Ah, fanya kama sijarudi, fanya kama hujaniona. Huo ni usumbufu, siwezi kabisa kwenda tena. Nilikuuliza embe bichi ukasema ndio. Sasa hivi unasema kwamba lililoiva. Ah mama, I'm sorry, niache nipumzike, nimechoka. Situmii injini mimi. Kwa hiyo umegoma? Ndio nimegoma, nimechoka, nishasema. Ahmed umegoma? Nimechoka Hajira, tafadhali niache. Niache nipumzike, kuna vitu ambavyo vinanisumbua sana kichwa hapa. Sipo sawa leo, tusije tukaribia na mudi bure. Ahmed akagoma katu katu, hakuwa tayari kutoka kitandani na kwenda tena gengeni kwa mara nyingine ya sita. Hiyo ilimfanya akasirike mno na kuchoka kwa wakati mmoja. Hata hivyo wazo likamjia aende sehemu akanywe bia, lakini alijionya asifanye hivyo, kwanza alale na apate utulivu wa kutosha. Sura ya Ahmed ikamtisha hata yeye, akahisi kwamba ni kweli Ahmed atakuwa amechoka. Alichokifanya ni kutembea kiuvivu huku akiwa ameshika kiuno mpaka sebuleni, akajitupa kwenye sofa na kumwacha Ahmed chumbani amelala. Wanawake bana. Hivi ni kweli au ni makusudi? Aka mnakuwa wasumbufu sana nyinyi. Sema sawa. Aya bana. Saa 5:47 usiku Ahmed alikurupushwa na kuamshwa na Haji alikuwa analala zaidi ya masaa 5, kitu ambacho hakikuwa cha kawaida hata kidogo. Hata hivyo Hajilati aliingiwa na wasiwasi na ndio maana akamfuata chumbani na kumwomba amke ale chakula. Kwani sasa hivi saa ngapi? Ahmed akauliza huku akiwa anajinyosha na kupiga miayo ya uchovu. Hakika alijihisi mwepesi na kichwa chake kimepata utulivu wa kutosha. Saa 6 kasoro mume wangu. Ndio nimelala namna hii? Ndio bibi, amka uoge ukale. Chakula kipo mezani au nikuletee? Hapana, nakuja mezani. Ahmed akajitoa kitandani akiwa hana nguo hata moja. Hiyo ndio tabia alishajizoea tangu akiwa na Hajilati. Kulala bila nguo, akaingia bafuni akajimwagia maji na kuvaa taulo hivyo hivyo mpaka sebleni, ambapo huko alikuta chakula tayari, pembeni kuna juisi nzito ya parachichi. Alipomaliza kula akashukuru na kumwangalia Hajilati wake jinsi alivyokuwa mnene mno. Ah, umenenepa sana ise. Nataka kuanza mazoezi. Ili weje sasa? Nipungue?
Ukijifungua labda sasa hivi. Alafu mwanao kaanza kunipiga mashuti tumboni. Yes, unapenda kumsumbua babake. Ndo anipige hivi sasa. Walimaliza kula lakini walizungumza kidogo kwa namna ya kupoteza muda. Hata hivyo Ahmed hakuwa mwenye usingizi hata kidogo. Alichokifanya ni kupitia sebuleni, akawasha luninga na kutizama namna kama angelikuwa na kipindi chote kile ambacho kingemvutia. Alivyoona hakuna la maana, akazima na kuingia chumbani ambako huko alijitupa kitandani na kutolea kitafakari maisha yake pamoja na mipango yote. Akachukua muda kidogo kufikiria safari yake ya maisha itakavyokuwa, kwa ndoto yake siku moja alitaka kujiajiri mwenyewe, kwani alichoka kutumwa na kunyanyaswa ofisini. Hata hivyo aliamini kwamba Ikorele mama ingemchukua muda mrefu kidogo, akaapia kwamba angejipa uvumilivu. Hajira akafika akafunga mlango na kuvua dera lake. Ndani ya kuwa na kitu chote kile, akapanda kitandani na kulala chali. Kwa kuwa Ahmed hakuwa na usingizi, ilimbidi atumie nafasi hiyo kupasha kidogo, na ndio maana akawa amechukua mkono wake mmoja na kuanza kumpapasa Hajira kifuani, usani maeneo ya chuchu zake, akapitisha mkono kwenye tumbo lilokuwa liko kubwa mpaka chini ya mapango. Hapo taratibu akawa ameanza kupima oili mpaka alivyokuwa amehakikisha kwamba kumeloana. Akamvuta karibu na kuanza kupigana denda. Vitendo vilisema. Ahmed akapanda juu ya Hajilati kwa uangalifu mkubwa sana. Akaweka miguu yake huku na kule, hapo hapo akawa ameanza kupeleka majeshi. Alifanya hivyo akiwa makini kwa sababu aliogopa kulalia tumbo la Hajilati. Ndio maana kwa sekunde 9 nzima alimweka kifua cha mende, kisha akabadilisha. Hajilati akalala ubavu bavu, yeye akawa kwa nyuma. Maneno na miguno vilimtoka Hajilati vikaleta chachu ya kumfanya Ahmed azidi kujipinda kisawasawa mpaka wote walivyokuwa wamefika safari na kutulia. Hapo sasa kidogo Ahmed alianza kuhisi usingizi baada ya kutoka kujimwagia maji. Sikiliza Ahmed, usinihisi vibaya. Najua kichwani kwako ni vitu vingi sana unafikiria sasa hivi. Mimi nipo tofauti na unavyodhani. Hapa ndani ya ofisi msikilizaji, Ahmed siku ya asubuhi alikuwa na ugeni. Veronica alikuwa mbele yake. Anajaribu kujitetea na kuweka mipango yake sawa ili amjaze Ahmed ndani ya anga zake. Hata hivyo alianza kujielezea na kuongea tu ukweli kuhusu mume na familia yake kwa ujumla. Kwa nini usitulie na mume wako sasa? Ni mtu wa kusafiri Ahmed. Mfanya biashara, nampenda mume wangu sana tu. Lakini wakati mwingine nahitaji kampani. Nimetokea kupenda wewe na kuhitaji kitu kimoja, sitokusumbua. Mimi ni mtu mzima. Sijakuelewa hapo. Najua na girlfriend umeoa, sijui. Mimi naheshimu hilo. Nachotaka kutoka kwako ni kampani tu. Nimetokea kuvutiwa sana na wewe. Veronica alimwaga sera siku hiyo. Alikuwa kama mwanasiasa alikuwa anapiga kampeni ili apewe kula na wananchi wake. Hiyo ikamfanya Ahmed ashushe pumzi nzito na kutafakari kwa muda. Na mke, hilo kwanza ulijue, sitopenda kumsaliti. Sijasema umsaliti. Una maana gani? Ukitaka kuwa naye, utaenda kwake. Mimi nikikuhitaji na kuambia siku mbili kabla. Sitaki nikuharibie, najua kwamba ni mwelewa. Ulikuwa unatakaje? Naomba tuwe marafiki, friends with benefit. Lakini wewe ni bosi wangu, kumbuka. Come on Ahmed. Hatutaingiza kazi na mapenzi. Kwanza, kwa nini umenipenda ghafla? Hujui background yangu. Siku hizi magonjwa ni mengi. Ahmed akauliza kwa nia ya kupima maji. Hata hivyo alikuwa vuguvugu, sio baridi sio moto. Alikuwa kama sitaki nataka hivi. Swali zuri. Hapa kuna mawili. Kitu ambacho ningekifanya tutakuwa tunatumia kondo mama. Tupime afya zetu. Mimi najali afya yangu Ahmed, usinione hivi. Mume wangu akirudi kutoka safari lazima kwanza tupime. Jambo hilo likamfanya Ahmed ashindwe kuchomoka kwa hoja nzito kama hiyo. Akamtazama Veronica, mwanamume ambaye alikuwa ni msafi na mzuri kwa ujumla. Hata hivyo pesa alizokuwa nazo zilimfanya azidi kuonekanika maridadi zaidi. Weupe wa mama huyo ulifanana na wanawake wa Kirangi. Muda wote alikuwa ananukia marashi ya gharama. Tutaongea siku nyingine. Ahmed hakutaka kujifanya amekubali moja kwa moja, lakini kutoka moyoni alikuwa amekubali mzigo, kwani kwa hoja alizokuwa ameingia nazo Veronica aliamini wangeenda sambamba bila hata ya kuharibu uhusiano wake na Hajilati. Hicho ndicho kitu ambacho alikuwa anakiheshimu kwanza. Veronica akajiongeza, akasogea karibu na Ahmed na kutoa ulimi wake akaanza kunyana ndimi. Bye my love, akimaanisha kwa heri mpenzi. Veronica akasema kimahaba huku akiwa anamtazama Ahmed kwa macho fulani malegevu ambayo muda wowote yangedondoka. Tayari sana. Hakuwa mwanamke mwenye utajiri wa kutisha, lakini uwezo wa kutoka na kupata mlo mmoja kwenye hoteli yoyote ile ya nyota 5 Alikuwa nao. Zaidi na hilo, mume wake alikuwa mfanyabiashara, yule mfanya apate sababu hakukosa kitu chochote kile ndani ya nyumba isipokuwa ukaribu na joto la mumewe ambalo mara nyingi ilimuia vigumu na kumpa tabu sana. Mbali na mumewe kumwambia, alimheshimu na kumpa taarifa zote za mizunguko yake ya kila siku. Hiyo ilifanya ndoa yake idumu, kwani alimpenda na kumjali mumewe kuliko kitu chochote kile. Ndio maana siku hiyo jioni alimpigia simu akimwambia kwamba angetoka usiku lakini angewahi kurudi. Na apita kwenye kitchen party ya rafiki yangu mume wangu. Usijali, kuwa makini, gari lako lina mafuta? Ndio darling. Hakikisha basi unatembea na pesa kwenye gari. Nitafanya hivyo. Veronica alikuwa simuni siku hiyo anamseti mumewe kwamba ataenda kwenye kitchen party. Kumbe haikuwa hivyo, alikuwa na miadi na Ahmed, tena ilikuwa ni lazima wakutane hotelini kama walivyopanga. Veronica hakutaka kuonekanika hovyo barabarani, alielewa ni namna gani mumewe anajuana na watu, hivyo ingelikuwa ni rahisi kwake kuonekana. Alichokifanya ni kuendesha gari mpaka Mikocheni kwa Warioba kwenye moja kati ya ukumbi. Hapo akaliacha gari na kupanda taxi iliyompeleka mpaka Piccolo Hotel. Alipofika akapewa chumba kisha akampigia simu Ahmed, ambapo simu iliita bila kupokelewa. Wakati simu inapigwa ilimkuta Ahmed anaoga, kaiacha kitandani Hajira yuko pembeni yake. Akaitazama simu kwa makini. Machara akaanza kumcheza kidogo. Jina la kwenye simu usiku na namna Ahmed alivyokuwa ameaga ilikuwa ni vitu viwili tofauti. Katika Hajira kujishauri sana, akachukua simu na kuisubiri mpaka ikate. Kuna kitu alitaka kuchunguza. Hapo hapo ikaita tena, ikakata bila kupokelewa. Ujumbe ukatumwa. Hapo Hajira hakutaka kulifumbia swala hilo macho, akaingia kwenye meseji. Chumba namba 13, Piccolo Hotel. Moyo Hajira ukapiga kwa nguvu, taa nyekundu ikawaka kichwani kwake. Neno usaliti ndilo ambalo lilikuwa linapita kichwani kwake, jazba ikampanda. Alivyosikia Ahmed katoka bafuni, akairudisha simu haraka kitandani. Kwa hiyo ndo unatoka? Hajira akauliza kwa kumsanifu, akiwa serious. Message aliyoiona ilimuumiza mtima usiku wa saa 1. Ndio mpenzi, hawa jamaa watani mind sana, ise nimechelewa mno baby wangu. Ilikuwa tukutane saa 12 nikawazingua. Ahmed alizungumza, lakini kwa Hajira akatafsiri maneno hayo kama upumbavu. Ndio maana akasimama wima mpaka mlangoni, akafunga mlango na ufunguo, akachomoa na kushika. Nikwambie kitu Ahmed, leo uendi popote. Tutabaki humu Piccolo Hotel ndio hapa, na utaniambia wewe Veronica ni nani yako malaya wewe. Ehe. Butwalo upigwa Ahmed alikuwa na mfano wake. Kigumizi cha ghafla kikamshika, akashindwa kujibu, akabaki amedua hana la kusema mbele ya msichana huyu Hajilati aliyetanda mlangoni kavimba kama chula kwa hasira. Mbaya hiyo, ila wanaume tuna kazi nyie, acheni tu. Tunateseka sana. Moto aliuwasha Hajilati haukuwa rahisi kuzimika. Akachachamaa. Sawa. Alichachamaa na kuzungumza kwa hasira iliyochanganyikana na wivu ndani yake. Mbaya zaidi aliapia hata Ahmed angelimwekea kisu shingoni asingetoa ufunguo ampe. Haikuwezekana hata kidogo. Ahaki anaenda kuonana na washikaji usiku alafu eti aone message kutoka Veronica ikimwelekeza hoteli aliyopo na chumba alichofikia. Hakuwa mtu mdogo, alielewa fika kivyovyote vile siku hiyo Ahmed alikuwa anaenda kuonana na Veronica ili wafanye mapenzi. Kichaa kikampanda, ndio maana akaanza kuongea ovyo akiwa anazunguka huku na kule. Veronica ni nani? Lilikuwa ni swali lile lile kwa mara nyingine ambalo kwa wakati huo lilikosa majibu. Veronica yupi? Kufuatia jibu hilo, Hajira akaiendea simu ya Ahmed kitandani na kuifungua upande wa message, akamsogezea simu karibu ili asome, jambo lililomfanya Ahmed apigwe na mshtuko ambao alijitahidi kuuficha lakini alishindwa. Huyu kahaba wa Piccolo mnayeenda kukutana ndo maana umevaa mpaka boxer mpya. Veronica. Hajirati naomba. Ahmed badala ya kuita jina la Hajirati akajikuta ameropoka na kumtaja Veronica. We, unaona? Umeita jina la mara yako Ahmed, Veronica ni nani? Veronica, huyu atakuwa akosea namba. Ahmed mimi si mtu mdogo. Akosea namba vipi? Umesave mpaka jina lake. Hapa naona mlikuwa mnapigiana simu. Ngoja nikuonyeshe, kumbe hunijui vizuri, nampigia hapa sasa hivi. Katika siku ambayo Ahmed alikuwa mdogo ni hiyo, aliogopa na kutetemeka wakati mmoja. Hajirati akachechamaa akitaka maelezo yaliyonyooka na sio producer alinacha. Kitu kilichomchanganya akili na kumfanya aogope zaidi ni baada ya kumwona Hajirati anaanza kumpigia simu Veronica. Hakutaka swala hilo litokee kwa sababu aliamini kibarua chake kingeota nyasi, kwani Veronica alikuwa bosi wake, ndio maana akampola Hajirati simu.
Akajifanya kuvimba kwa hasira na kufoka. Ajilati, nitakupiga sasa hivi. Bora angekaa kimya ise. Hiyo ndio ikamfanya Ajilati apandishe mashetani ya kwao. Ahmed, unataka kunipiga? Ah, nipige, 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 nipige mpaka uniue. Ahmed, nipige. Ahmed, nipige, nipige. Kumekucha. Ajilati, nitakupiga kweli. Niue. Nipige mpaka uniue. Hasira za Ajilati zilipanda kwa kiasi cha juu sana. Damu yake ikamwenda mbio na kufanya mapigo yake ya moyo yadunde kwa kasi. Anamwambia Ahmed ampige mpaka amuue. Muona alijihisi anaonewa sana. Ilikuwa ni haki yake kuuliza kila kitu chochote kile kibaya kinachoendelea kwenye penzi lake, lakini matokeo yake Ahmed alimuonesha ubabe na utemi pasipo kujali kama alikuwa na mimba. Hilo ndilo ambalo likamfanya Ajilati aangue kilio cha kwikwi huku akiongea maneno mengine yasiyoeleweka. Katika hali ya kushangaza akadondoka chini po. Ikamfanya Ahmed apigwe na butwaa na agande kama barafu. Akaenda chini mdogo mdogo na kuanza kumgusa mapigo ya moyo wake kama anafanya kazi. Bila kupoteza wakati, alichokifanya ni kuchukua funguo, akafungua mlango kwa kasi, akambeba kwa tabu kwa akiwa anamkokota kutokana na uzito aliokuwa nao. Hivyo hivyo mpaka ndani ya gari, akafungua geti na safari ya kwenda hospitali iliyokuwa karibu kuanza. Damu yake ilimwenda mbio, alitamani wakati wa Ahmed atokee na watupane kitandani wafanye ngono. Mbele yake kulikuwa kuna kitanda kikubwa cha 6 kwa 6, kando kulikuwa na jokofu zuri tena kubwa, ndani kuna pombe. Chumba kilikuwa kikubwa ambapo kulia kulikuwa na sofa kubwa. Akapiga picha jinsi Ahmed atakavyokuwa amekuja kuanzia kwenye sofa kisha mwisho amalizie kitandani. Akiwa katika tafakari hizo akampigia simu lakini haikupokelewa, akamtumia meseji akimjulisha ni wapi amefikia, kisha akawa ameingia bafuni kujimwagia maji. Alipata muda mzuri wa kujiangalia kwenye kioo jinsi Mungu alivyompa uzuri wa kipekee. Akiwa uchi wa mnyama aliweza kukagua mwili wake ulivyokuwa mweupe pe. Alivyoangalia ukubwa wa bafu, wazo jingine likamjia kwamba waanze na Ahmed kufanya huko kwa bafuni. Akawaza jinsi atakavyomnyongea viuno huko akiwa ameshika sinki kainama. Hiyo ikamfanya damu yake imwende mbio na atamani Ahmed afike mahali hapo mara moja ili akate kiu yake ambayo kwa muda wa miezi miwili alikuwa na ukame. Alivyomaliza kunawa akajifunga taulo moja iliyokuwa limefanya mapaja yake yawe nje, kwani alilifungia kuanzia juu kifuani. Uhakika wa kwamba Ahmed kajibu message ulikuwa moyoni mwake na ndio maana akajifuta maji ili kuangalia, lakini hakukuwa na majibu yoyote yale. Hiyo ilimchukiza sana na kujaribu tena kumpigia, lakini matokeo yake yakawa yale, simu haikupokelewa wala message kujibiwa. Hali aliyokuwa nayo ilimfanya ahisi kulia machozi, kwani chini kulikuwa tayari kumeloa, kumaanisha alikuwa anatakiwa kuguswa kidogo tu ili afike kileleni. Angelikuwa na uwezo wa kujisugua na kujitomasa angefanya hivyo, lakini aliamini hilo lisingemsaidia na ndio maana alimhitaji Ahmed kwa udi na uvumba. Wakati akipiga simu kwa wakati huo saa 3 usiku, Ahmed alikuwa yuko hospitalini anahangaika na madaktari huku na kule ili afya ya Ajilati irudi sawa. Imekuwaje? Daktari kamkaribisha kwa swali baada ya kumuita ofisini kwake. Amedondoka ghafla. Huyu ni mkeo? Ndio, ni mke wangu. Kuna nini dokta? Kuna vitu nataka kujua. Huu ugonjwa wa kudondoka ulianza lini? Leo. Ndio, leo naona. Kliniki yoga nahudhuria mara chache sana. Sasa kwa nini? Hujui ni jambo la hatari hilo kwa afya yake na hali yake jinsi ilivyo. Mkeo kilichomdondosha ni pressure ya kupanda. Pressure yake iko juu sana. Mungu wangu, kwa nini imepanda? Sijawahi kumsikia na pressure, lakini waga inatokea kwa watu wenye hali kama yake ama akiwa na hasira. Jambo la pili alilokuwa amesema daktari lilikuwa la kweli kabisa. Kwani kabla Ajilati kudondoka walikuwa wakigombana na mara ya mwisho alipandwa na hasira za ajabu sana. Kwa hiyo atakuwa sawa. Umefanya vizuri kumwaisha, vinginevyo yeye au mtoto ama wote ungewakosa. Ahmed akahisi kama vile amepigwa na ubaridi kwenye uti wa mgongo. Jasho la pua lilimtoka na akajilaumu sana kwa kitu alichokifanya. Kwa lolote baya ambalo lingetokea, lawama zote angejitupia yeye na kumhukumu moja kwa moja Veronica, kwani aliamini kwa njia moja ama nyingine ndiye angelikuwa mkandarasi wa kila kitu kilichotokea. Ghafla akawa mpole na kumwangalia dokta kwa macho yaliyojaa majuto makubwa sana. Naweza nikamwona? Subiri baada ya dakika 15. Shauku ya kutaka kumuona mpenzi wake ilikuwa kubwa na alikuwa anataka kumuomba msamaha kwa kosa alilokuwa amelifanya nyuma. Kila kitu kilikuwa kimegeuka, akajiona namna jinsi alivyokuwa mjinga akiumbishwa na Veronica. Hata hivyo aliapia angeacha kazi endapo Veronica angemletea za kuleta. Alivyokumbuka miadi waliokuwa wamepanga na Veronica usiku akashtuka, lakini hilo halikumfanya atoke na kuenda kwenye gari ili akaangalia simu yake aliyoiacha.
Dakika 15 zilivyofika kwa daktari alivyokuwa ametaka iwe, akaruhusiwa kuingia ndani ya wodi. Kwa upole na hatua zilivyokuwa zimepoa akasogea mpaka pembeni ya kitanda alicholala Hajirati. Unaendeleaje mpenzi? Ahmed akauliza kwa sauti ya chini iliyokuwa na hofu. Naendelea vizuri, Hajirati akajibu kwa macho yake akiwa juu ya dari. Hana mpango wote na Ahmed. Naomba unisamehe. Usijali Ahmed, nimekusamehe, kwa na amani. Hapana mke wangu, nimekusamehe Ahmed, nakupenda sana, usiwe na wasiwasi. Bado hakuamini kama ingelikuwa rahisi namna hiyo. Utata wa Hajirat na misimamo wake vilimfanya azani huenda huo ni mtego, na bado Hajirat alikuwa na visasi moyoni. Walikuwa hospitalini mpaka saa 7 za usiku ndipo akaruhusiwa kurudi nyumbani, ambapo Ahmed alinunua zawadi nyingi na kadi za kuomba msamaha kama ishara ya mapenzi. Nimekusamehe mume wangu, nimeipenda hii hapa zawadi hata hivyo. Hii hapa nitavaa nikijifungua. Hajirat akawa amerudi kwenye hali yake baada ya Ahmed kumnunulia zawadi usiku huo, na ikawa ni bahati kubwa sana. Na ilikuwa ni bahati kubwa sana ukuta baadhi ya maduka yapo wazi. Ghafla akasahau kila kitu kilichotokea, akawa mpya kabisa. Mpaka asubuhi Ahmed hakulala wala kushika simu yake kwa sababu alijua kivyote vile angelikutana na meseji za Veronica ambazo zingemtolea mudi kabisa siku hiyo. Hata hivyo alijua kivyote vile ni lazima angekutana na kimbembe ofisini, kwani alijua ni kiasi gani Veronica angekuwa amekasirika. Bila shaka alijiandaa kwa lolote lile. Kulipambazuka vizuri kama kawaida, akavaa vizuri nguo safi na kuchomekea. Ahmed akiwa mlangoni, Hajirat akamwita. Naam. Nakupenda mume wangu, kama kuna kosa lolote nisamee tu, au nakupenda mume wangu, kama nina kosa lolote nisamee, au kama kuna sehemu nakosea niambie. Kwa upole unyenyekevu Hajirat akasema huku akiwa anamsogelea Ahmed, akamkumbatia na kumbusu mdomoni. Kumbuka nina kiumbe chako tumboni. Chochote tunachofanya tukumbuke tunakupenda. Maneno hayo yalimuingia Ahmed vizuri sana, akaumia na kujuta kujikuta anajilaumu kwa kosa alilokuwa anataka kulifanya la usaliti. Akamtizama Hajirat na kumbusu kwenye paji la uso wake. Nakupenda mke wangu. Wakaagana na Ahmed akaondoka zake. Ahmed alifanya kazi kwa mashaka mno. Wasiwasi wake ulikuwa juu ya Veronica angemwambia nini endapo angefika, na haikuwa kawaida hata siku moja mpaka wakati mwanamume huyo asimpigie simu wala kufika ofisini kwake. Saa 2 ikapita, saa 3 ikapita, ikakatika, ilipofika saa 4 simu yake ya mezani ikaita. Akaiangalia bila kuipokea, ikakata. Dakika kama 15 baadaye mlango wa ofisini kwake ukafunguliwa. Moyo wake ulipiga kwa nguvu baada ya kumuona Veronica ameingia. Mbaya zaidi hakuwa yule aliyemzoea. Siku ile aliingia akiwa amekunja sura, kulikuwa kuna kila dalili mbaya siku hiyo ya kufukuzwa kazi. Akamshuhudia akiwa anatembea mpaka karibu na meza yake na kusimama wima bila kukaa kwenye kiti kama siku zote. Hiyo ilimfanya Ahmed angalie chini. Ahmed. Veronica kaita Ahmed, akainua shingo yake akiwa na wasiwasi mkubwa. Una miaka mingapi? 31. Mbona una mambo ya kitoto? Halafu nikiongea na wewe niangalie usoni. Jana nyamaza, bado nazungumza. Ungekuwa hutaki ungeniambia. Kuna mambo jana yalitokea nikashindwa kufi. Mambo gani? Huo ni utoto na upumbavu, umenielewa? Mimi sio kama unavyonichukulia. Mimi sio kahaba. Umenielewa bwege? Kuanzia hapo Ahmed aliogeshwa matusi makali kweli kweli na kuzalishwa bila hata kujua kosa lake ni lipi. Hasira zilimpanda na machozi akaanza kumlenga. Velo, imetosha, sikia nikwambie, bora ugali dagaa kwa amani kuliko wali maharage vitani. Kuanzia leo sitaki kazi na usiniburuze unavyotaka. Mjinga mwenyewe, mshenzi mwenyewe, hauna hata adabu na kuheshimu. Naona sasa hivi unataka kutuvunjiana heshima, si ndio? Kama issue ni kazi nitatafuta pengine. Ahmed akapandisha moli akaamua kumtolea uvivu Veronica anayempelekesha kama gari bovu. Hakutania, akasema mwenyewe na kubeba funguo zake za gari tayari kwa ajili ya kuondoka mazima kama mbwai na iwe mbwai, lakini sio mateso ya kutukana kama mtoto mdogo. Akatembea mpaka mlangoni, lakini akasimamishwa na Veronica kwa kumuita. Ahmed, unaenda wapi sasa? Naondoka zangu. Unataka niende wapi? Baki na ofisi yako. Kwa nini tusikae chini tuongee kama watu wazima? Siwezi, sitaki. Hakuwa tayari kumwacha Ahmed aondoke zake, na ndio maana akawa mdogo na kumsihi atulie ofisini ili afanye kazi kama kawaida. Ikamfanya Ahmed apoe na kurudi kwenye kiti chake akiwa bado na jazba, anahema juu juu. Hata yeye alijishangaa ujasiri wa kumtukana bosi wake kautoa wapi. Veronica akatumia lisali moja kumtuliza na kumomba msamaha kwa kila kitu kilichotokea na kuwa pia asingemsumbua tena. Siku alifanya kazi bila kusumbuliwa wala kupigiwa simu ovyo ovyo kama siku zote. Wiki ikapita, Veronica akawa ametulia, wanaheshimiana kama wafanyakazi wote ofisini.
Yakamfanya Ahmed awe huru na kufanya kazi kwa amani. Hakuna siku aliyochanganyikiwa kama siku hiyo mchana anapigiwa simu nyumbani kwamba Hajirat ameshikwa na uchungu. Mko wapi kaka? Ndio tunaenda hospitali. Hospitali gani? Hapa Ubungo. Nakuja hapo. Alichokifanya Ahmed ni kutoka ofisini na kuaga wafanyakazi wake juu juu kwa kasi, akaingia ndani ya gari na safari ya kwenda hospitalini kuanza. Jana akamwomba Mungu Hajirat ajifungue salama na kuacha kuwapigia baadhi ya ndugu wa Hajirat kuwapa taarifa hiyo. Manesi alivyomwona hakutaka kupoteza muda zaidi ya kumuingiza katika chumba maalumu cha kina mama wanaotaka kufanyiwa huduma hiyo ya kujifungua. Wakamvua nguo zake zote kwa haraka, madaktari wakafika pamoja na manesi. Miguu ya Hajirat ikatanuliwa huku na kule, manesi wakaingiza mikono tayari kwa ajili ya kumdaka mtoto. Hajirat alilia, majasho mengi yalimtoka mwilini. Anapiga piga mapaja yake. Dada, nikisema sukuma unasukuma, sukuma. Hajirat akajisukuma kwa nguvu kweli kweli. Sukuma tena, usiache. Zoezi likaendelea. Sukuma, kichwa kinatoka, sukuma, sukuma, usiache. Dakika zilikuwa nyingi sana ndani ya chumba hiko chenye joto kali kweli kweli. Nga nga, sauti ya mtoto mchanga ikasikika. Hatimaye Hajirat akawa amejifungua tayari mtoto mwenye afya. Ni wa kike, hongera sana. Nesi mmoja akasema kwa akiwa anamweka mtoto kifuani mwa Hajirat. Aise, sema sawa. Familia nzima na baadhi ya ndugu wa Yusrat wakaendelea kusota rumande na alishafikisha siku 12 bila kuachiwa huru ama kupata dhamana. Waliana kusaga meno kwa kimlani Yusrat popote alipo, lakini hilo halikuweza kubadilisha chochote kile kilichotokea. Ilikuwa lazima waseme ni wapi Yusrat alipo ama wataje walipozificha milioni 500 za bilionea George Charles. Kitu ambacho kwao kilikuwa ni kitendawili kikubwa sana. Hakuna mtu yote kati yao aliyekuwa ameelewa pesa hizo nyingi zilikuwa wapi. Hata hivyo askari hawakuwa tayari kuamini hata kidogo. Wakiwahakikishia kwamba lazima wangeenda gerezani. Mama Yusrat alilia kuliko kawaida na aliumia mtima, kwani hata siku moja hakuwahi kuwaza kama angeingia katika mkasa huu hatari wa aina yake. Taswira ya milango ya gereza ikifunguliwa na kutupwa ndani, huku akihukumiwa kifungo cha miaka kadhaa jela ilijijenga kichwani kwake kila kukicha akiwa ndani ya chumba hicho kidogo ambacho hakuelewa majira nje alikuwa anaendaje. Alitamani mambo yote yawe ndoto, lakini muujiza huo usingeweza kutokea hata kidogo. Msako wa msichana anaitwa Yusrat uliendelea kimya kimya. Maskari kanzu na makachero kutoka jeshi la polisi walimwagwa kila mtaa wakimsaka Yusrat. Kiasi hiko kingi cha pesa kiliwatoa udenda na kila askari alikuwa anatamani amkamate yeye. Akaanza kuwasaka marafiki zake wote wa karibu na wengine wakichukuliwa ili kutoa maelezo vizuri kituoni. Afande, nimebandika maharage jikoni. Nenda kazima jiko, tunakusubiri. Mmoja marafiki zake ilibidi akasaidia kutoa maelekezo kituo cha polisi baada ya askari kumkuta maeneo ya Kigamboni Mji Mwema. Siku zikazidi kukatika bila mafanikio, wakawa na uhakika kwamba Yusrat inawezekana ametokomea mikoani. Hata hivyo mawazo hayo hawakutaka kuyapa kipaumbele sana. Kulikuwa kuna uwezekano mkubwa kwa Yusrat kunusulika kuonekanika na maskari kama asingegeuka nyuma baada ya kuona gari. Kitendo kikamfanya Kamanda Sudi apige breki na kumtizama vizuri. Tunamtafuta yule pale. Kamanda Sudi akasema akiwa ni mtu mwenye uhakika wa moja kwa moja. Sura ya Yusrat hata hivyo alikuwa na picha yake mkononi ili kuhakikisha, akaitazama kwa umakini. Hakutaka kuchelewa, wakaweka defender pembeni na kumsogelea ambapo mmoja wapo akamshika bega. Kasema aliyekuwa pembeni tukio hilo likamshangaza hata ya kuelewa ateremke ama baki ndani ya gari baada ya kuona askari wamemzunguka Yusrat wanamhoji maswali kitemi, na askari hao walioji maswali wakitumia ubabe wa hali ya juu sana. Wewe ndio Yusrat na utaondoka na sisi. Kamanda mmoja ambaye alikuwa na cheo cha sergeant alimchimba mkwara. Sura yake ilikuwa mbali na mzaha, macho yake mekundu, mdomo wake mweusi kama pua ya mbwa. Alionekanika kabisa alikuwa ni mvutaji hodari wa bangi. Kwenda wapi? Yusrat akauliza kwa sauti ya kitetemeshi. Kasema alivyoona hivyo akashuka ili kujaribu kuzozana nao. Kuna nini afande? Mbona mnakuwa si wastaarabu? Kasima akataka kujifanya mwamba ili achukue ujiko kwa Yusrat, hata hivyo akatulizwa. Tulia mtoto wa mama. Usipoangalia utaongozana na sisi. Huyu ni mwizi, tunaenda naye pale Central. Kwa maelezo zaidi utamkuta pale. Kwa picha haraka bila kuhoji kitu kingine chote kile, akajua kosa lake lipo wapi na ndio maana akabaki kimya. Ilikuwa ni wazi ataje milioni 500 zilipo.
Na hakupata muda wa kusema lolote zaidi ya kuongozana na maskari mpaka kwenye defender. Panda juu hapo, fanya haraka kabla sijakubabua makofi hapa. Askari akapiga mkwara kama kawaida. Yusra akashika chuma cha juu na kujivuta huku machozi yakimlenga. Kila kitu kwake ikawa kama sinema ya kuhuzunisha. Mambo yaliyomtokea alijua kabisa anastahili, kwa sababu siku zote ni lazima achume alichokipanda. Hiyo ilimfanya Kasimu abaki kaduatu bila kuamini kinachoendelea. Alitamani kuwaungia askari hao, lakini hakutaka kujiingiza katika mkasa wote ule, kwani alijua tabia za maskari zilivyo. Si ajabu angeishia kulala kituo cha polisi. Upande wa Ahmedi, furaha aliyokuwa nayo Ahmedi haikuweza kuelezeka kiwepesi ama kwa maandishi. Ndoto za muda mrefu ya kutaka kuitwa baba ilimfanya ajione kama simba msituni na hakuna kama yeye. Muda wote meno yake yalikuwa nje, yupo wodini kambeba mtoto wake mdogo mchanga. Bila kupima DNA yoyote alikuwa na uhakika kabisa ya kusema kwamba mtoto ni wake, japokuwa alikuwa bado mdogo sana, lakini kuna vitu kama vidole, kucha za miguu viliendana sana. Wakati akiwa mikononi mwake aliweza kuchunguza pasipo mtu yoyote kugundua. Pembeni akasimama mama yake mzazi, kushoto aliketi mama yake Hajilati. Wote walionekana wakiwa wenye furaha mno kupata mjukuu. Ilikuwa ni mtoto mwenye afya njema na kila mtu alitamani kumbeba. Hongera mwanangu. Hajilati akatoa pongezi. Ahmedi hakukaa sana. Benjamin Ngowi akawa amefika, mkononi alikuwa ameshika mfuko uliojaa matunda mengi. Akasogea kando ili watete kidogo. Ndugu yangu, sasa huyu ni wako kweli. Ngowi akaanza kuchombeza huku anapiga jicho kwa mtoto mchanga. Kwa nini kaka? Naona mmefanana. Yaani nimeona tu bichwa lile na kichwa chako iko aisee kilivyokaa. Ah, sio wale wa siku ile bana. Mimi nianza kuhisi ujue. Tuachane nayo. Vipi mambo lakini? Safi mzee. Nimeona nipite chapchapu hapa niwahi home, nimetoka mzigoni huko kati. Pole mkuu. Bwana, hapa katikati nilipata shida mzee. Ulivyokuwa China. We, nini zaidi? Basi tu mambo yanaenda vibaya vibaya sana aisee. Si issue ya Yusrat leo? No, kuna mengine alizuka kaka. Nitakupa mkanda nikitulia, lakini dunia hii bana, asikwambie mtu, nikisanga sana. Sikia karibu nikwambie. Ngowi akasogeza sikio karibu ili aambiwe jambo na rafiki yake. Nilisunika kupata umeme mwanangu. Umeme? Ndio ukimwi mzee. Ngowi akatoa macho kama mjusi aliyebanwa na mlango. Akamtazama rafiki yake kuanzia juu mpaka chini na kumwangalia kwa macho fulani hivi yanayotaka kusema kitu. Sijakuelewa. Hilo 9-10 sasa. Anyway, Ngowi, nitakutafuta, nenda home salimia Shem. Kufuatia hapo wakaagana vizuri na kila mtu akawa na furaha ya kumwona mwenzake. Ibidi Ahmedi akae hospitalini mpaka saa 5 za usiku. Alihisi kuchoka lakini hakuwa tayari kumwacha Hajilati mahali hapo. Nenda tu babangu, atakuwa salama. Ni Hajilati ndiye alikuwa ametoa mapendekezo hilo. Macho ya Ahmedi yaliyokuwa yamejaa uchovu yalimfanya muone huruma. Hapo ndipo Ahmedi akawa ameaga na kuondoka zake akiahidi kwamba angepita asubuhi kabla ya kwenda kazini. Usiku wa siku hiyo kwa Ahmedi ulikuwa mrefu, alimzoea Hajilati akiwa pembeni yake wanapiga stori na joto lake wakiwa wamekumbatiana, lakini siku hiyo ilikuwa tofauti kabisa. Kila alipolala alijigeuza huku na kule, wakati mwingine alikuwa anajihisi joto kali na muda ukawa anajisogeza taratibu mno. Hata hivyo kulikucha, alichokifanya ilikuwa ni kupita kwenye moja kati ya migahawa, akanunua uji mzito na kuweka ndani ya gari na safari ya kwenda hospitalini ikaanza. Huku aliacha uji na baadhi ya pesa za matumizi, kisha akawahi kibaruani kutafuta mkate wa kila siku. Furaha yake iliongezeka kwa kiasi cha kutosha, kwani aliamini baada ya hapo ndoa ingefuata, kwa sababu kilichokuwa kinasubiriwa ni Hajilati ajifungue ili achukue jiko jumla jumla yani. Hata alivyokuwa amewasili ofisini, alionyesha tabasamu la wazi wazi kama mtu aliyekuwa ameshinda mamilioni ya pesa kwenye bahati nasibu. Ahmedi, uliandaa ile tenda ya juzi Jipsa wanahitaji, deadline ni kesho kutwa. Sekretari ama mfanyakazi aliyefahamika kwa jina la Christina alikuwa ofisini kwa Ahmedi. Alikuwa ni binti mdogo anayependa anachokifanya. Muda wote alikuwa busy kuliko mfanyakazi yote ndani ya kampuni hiyo. Kwake yeye ilikuwa ni kazi kwanza, ndio maana muda wote aliulizia mkakati ya ofisi na mfumo mzima unavyokwenda. Tina, karibu ukae kwanza. Ahmedi, nimeacha wateja kule. Naelewa. Kaa basi, kwani kuna tatizo gani? Ushawishi Ahmedi ukazaa matunda. Tina akatembea mpaka kwenye kiti cha wageni, akaweka sketi yake vizuri akaketi. Mbona juujuu hivyo? Leo umependeza. Acha utani wako basi Ahmedi. Nimeshakaa, niambie.
Tenda tayari, bado nasubiri watume account number ili nikalipia benki. Unafanya mchezo na Vero wewe. Naona hutaki kazi. Tina aliogopa. Namna jinsi alivyokuwa amezungumza ilionyesha wazi kwamba anamgwaya Veronica mno na anamuogopa, na ndio maana alikuwa anajitahidi kumuogopesha Ahmed pia. Acha nizamu ya uoga wewe. Asio hivyo Ahmed, yule mama ni mtata sana. Basi kwa kuja mjua vizuri. Wewe subiri, ipo siku utamjua tu. Tabasamu la Ahmed lilichanua, akacheka kwa dharau kwa sababu alijua kivyote vile Veronica hataweza kumfanya lolote ile, kwani walikuwa na ajenda yao ya siri. Licha ya hiyo hakutaka kulionyesha hilo waziwazi. Akamezea na kumruhusu Tina akaendelea na kazi. Lakini Tina alivyokuwa amefika mlangoni, akakumbana na Veronica akiwa katika harakati za kuingia ofisini kwa Ahmed, akamkata jicho kali sana. Shikamoo bosi. Tina akasalimia kwa uoga. Salamu hiyo iliitikiwa baada ya sekunde 5 kupita. Tina alivyopita, Veronica kama amefunga mlango kwa nyuma yake. Kupitia macho yake ilionyesha ni kiasi gani alikuwa ameshikwa na wivu mkali sana. Akamtazama Ahmed na kwenda moja kwa moja kwenye geti. Mlikuwa mnaongea nini? Lilikuwa ni swali lilikuwa linaonyesha wivu wa wazi wazi kabisa. Mambo ya tenda yale. Tenda wapi? Muda wote huo. Mlikuwa mnatongozana hapa. Mimi sio mtoto. Veronica kaongea, lilikuwa liko moyoni mwake, alikuwa anahisi kumpenda Ahmed, ndio maana moyo wake ulimuuma ajabu. Akatulia kidogo na kumtazama machoni. Bado na deni langu. Veronica akafunguka. Lipi? Mara hiyo umesahau, nakupenda Ahmed. Hata mimi mbona nakupenda? Sio kama unavyofikiria. Nahitaji wewe wangu. Mbona unanyanyasa hivyo? Nishakwambia. Sitoharibu mahusiano yako yote yale. Sitokusumbua. Nachohitaji niwe na wewe tu. Sijawahi kumtongoza mwanaume na kumlilia namna hii. Nionee huruma basi. Kila shetani na mbuyu wake, Veronica alikufa kaoza kwa Ahmed. Hilo lilikuwa liko wazi, alizungumza bila kupepesa macho wala kope. Kile alichokuwa anakisema kilitoka ndani ya mtima wake. Hakujali Ahmed angemfikiria vipi. Yalichojali aweni ya moyo wake tu ili apate pumziko la milele, na aliapia kama angempata Ahmed angetulia kabisa, ingawa alimpenda sana mume wake pia. Una mume lakini ndio maana nikawa mkweli kwako. Sikutaka kuficha, nina mume na watoto vile vile. Asa kwa nusu tulie. Ahmed, tunarudi kule kule sasa. Poa, nitakufikiria, nipe muda. Mpaka lini? Nitakujibu. Veronica alisimama wima, macho yake yakiwa yamelegea mno. Anamtizama Ahmed, bado haamini kama ni yeye ametoka kumtongoza kijana mdogo kama huyo. Akaona aibu na kuangalia chini kwa upole kabisa, akatembea na kutoka nje kwa akiwa anamwacha Ahmed nyuma. Anaangalia makali yake yalivyokuwa yanatengesheka. Huu sasa mtihani huu. Hizi lawama kabisa yani. Lakini nitajua mbele ya safari. Ahmed akajikuta akiwa analopoka mwenyewe, kisha akanatupa macho yake juu ya kompyuta, akaendelea na kazi. Jioni ya siku hiyo, baada ya kutoka kumwona Ajila hospitalini, akawa ameamua kupitia moja kwa moja baa ili akate kiu kwa bia mbili tatu, walau apate usingizi kutokana na uchovu aliokuwa nao. Wakati mwingine imani yake ilimtuma bia hufaa kwa mtu aliyechoka na kazi. Hivyo ili apate usingizi mwanana, alikuwa anahitaji kupata bia kama tatu hivi, kisha kuoga na kulala. Hivyo ndivyo alivyokuwa anataka iwe. Akapaki gari kwenye moja kati ya baa inaitwa PK, karibu na Ubongo Maji, mkabala na ghorofa ya TANESCO. Hakukuwa na vurugu nyingi sana. Baa ilikuwa imepooza, na jambo hilo alilipenda kwa sababu siku hiyo hakutaka sehemu zenye vurugu. Leta Kilimanjaro ya baridi. Ahmed akawa ameagiza bia kwa mhudumu aliyekuwa amefika dakika moja, ikawa nyingi. Mezani kwa kuna chupa kubwa ya bia. Akamiminia kwenye glasi na kunywa kidogo. Hapo akapata muda wa kutafakari mambo mawili matatu. Jinsi atakavyoitwa baba baadaye akiwa kama mwanaume mwenye majukumu katika familia. Dakika 10 baadaye chupa moja ikawa imeisha, akanogewa na kuongeza nyingine. Akionya nafsi yake hiyo ingelikuwa ndo ya mwisho, lakini ilivyobaki kidogo akaagiza nyingine. Dada, hebu niongezee ya mwisho alafu leta na bili yangu kabisa niondoke zangu. Alisema hivyo kumaanisha kwamba baada ya hapo angeondoka, kwani alitaka kurudi mapema kwake apumzike. Hata hivyo alielewa udhaifu wake upo wapi baada ya kunywa pombe. Hakutaka shetani ampite. Alivyo kama tafakari kidogo, akakumbuka Veronica jinsi alivyokuwa na weupe mwanamama huyo, ukamfanya afikirie vitu chungu nzima. Taswira ya kunyonywa tango ikamjia, akajiona alivyokuwa amesimama, tango lake lilikuwa limeshikwa na lambwa, mwili wake ukamsisimka ghafla na karoti kaanza kufurukuta kiasi. Alipojitahidi kushindana na ibilisi akashindwa. Hapo hapo akawa amesimama na kuenda kando, ambapo alichukua simu na kumtafuta Veronica hewani. Uko wapi? Ahmed akauliza bila salamu. Jinsi alivyouliza ni kama aliyemuuliza ni mkewe. Ahmed, nipo Mwenge. Vipi kwani? Njoo hapa Ubongo Maji tunywe. Ubongo Maji ndo wapi? Kuna baa moja niko hapa. Ahmed, baa?
Hawaga sikai bami. Wewe njoo tu Mwenge. Kwa hiyo hutaki? Sio kwamba sitaki. Basi kae, in short sikai sehemu lokoloko yani. Nipo hapa Mwenge, kama unaweza tukutane samaki samaki. Mlimani? Yes, tukutane hapo. Ahmed akaguna akaangalia mazingira aliyopo na mfano wa Veronica vilikuwa ni vitu vili tofauti kabisa. Veronica alikuwa ni mwanamama mwenye uwezo kifedha na matawi ya juu. Kukaa sehemu kama hizo asingeweza. Ilibidi amuite mhudumu akumlipa pesa zake, akaingia ndani ya gari na kuondoka. Kutoka Ubungo mpaka Mwenge kwa usafiri binafsi ilikuwa ni sawa na pua na mdomo. Dakika 17 alikuwa Mlimani City anaegesha gari. Akashuka na kutembea mpaka Samaki Samaki. Ilikuwa ni sehemu iliyotulia sana, yenye ustaarabu wa hali ya juu sana. Sasa hapo aliamini ndo hazi ya Veronica. Kwanza alisalimia watu ambao walikuwemo ndani, walikuwa ni wazungu. Waliobaki walikuwa ni Waafrika, lakini walionyesha kujiweza kiuchumi. Isitoshe, kila mtu anakunywa pombe kwa ustaarabu, huku muziki mzuri wa Celine Dion unaitwa Power of Love ukiwa unatumbuiza. Sehemu hiyo hakuwahi kuingia hata siku moja, hupita tu nje. Siku hiyo akajihisi naye pia ni miongoni mwa matajiri kuingia mahali kama hapo. Katika kushangashanga kwake nyuma akaona kiti kirefu kiasi kilichokuwa kimechongwa kwa mtindo wa mbao ukafanana na samaki. Kimelembwa vizuri huku taa hafifu zikiwa zinamulika mulika huko. Akatembea mpaka hapo na kukaa. Mhudumu akamfikia. Alikuwa ni kijana aliyekuwa amevaa tai shingoni aina ya Bentley. Amechomekea vizuri, msafi. Kuna kinywaji gani? Kuna bia, waini, koktaili, mocktaili, shots za takra, vodka na vingine vingi tu. Lete red wine. Sawa. Jinsi ya kulipia eneo hilo ulimshangaza, kwani kijana huyo alienda kwenye kimashine maalum, akabonyeza bonyeza, akatoa karatasi, akanyosha mpaka kaunta. Akafuatilia kila hatua mpaka pale alipokuwa ameshtuliwa na Veronica. Umekuja muda mrefu? Veronica aliuliza kwa uchangamfu akiwa anacheka tabasamu mwanana. Akamsogelea Ahmed karibu na kumkumbatia kimahaba. No, sasa hivi nimeingia. Ahmed, ulitaka uniite ba? Hizi ndio sehemu unazotakiwa uje mtu kama wewe. Ukikaa hapa kwanza utapata akili mpya. Kaka, naomba Heineken. Veronica alimwona kijana wa vinywaji ameweka waini ya Ahmed na yeye akamechomekea. Muongezee na huyo waini nyingine. Alivyoacha maagizo hayo kama mgeukia Ahmed na kumtizama. Nakupenda Ahmed, asante sana kwa kuniita. Nilikuwa hapo Mwenge, kuna mradi mmoja hivi nimefungua, ndo nilikuwa nimefika kupiga hesabu. Mradi gani? Vyakula, in short nafaka. Nauza jumla na rejareja. Ahmed alitokea kuvutiwa sana na maongezi hayo. Akaanza kumdadisi Veronica kwa kumhoji maswali mpaka alivyoleta vinywaji. Cheers ya Ahmed. Wakagonganisha glasi na kuziweka mdomoni. Ngoja nikwambie kitu kimoja Ahmed. Amini bebi wangu. Maisha ni mafupi sana. Katika maisha sijazoea kujinyima. Natafuta pesa ili iweje? Ni enjoy. Alafu ukitaka kufanikiwa siku zote, don't sell yourself so cheap. Usiwe mrahisi. Kwanza kuwa expensive. Utaheshimika, alafu pili utapata marafiki wapya wenye uwezo wa kukuchallenge. Sasa unakaa bana na kuchallenge. Unaongea point sana ujue Veronica. Kitu kingine nakupa mfano tu. Mtu anaendesha Range na Vitz ni watu wawili tofauti. Mwenye Range atafikiria kupata 100,000 ya mafuta, Vitz 10,000. You get it? Yes, nakupata Veronica. So focus. Siku moja moja unaenda hata pale Kempinski, unaenda kupata lunch. Lazima upate exposure ya maisha, utapata marafiki wapya. Siku hiyo Veronica aliongea vitu vya msingi sana na vilimuingia Ahmed kichwani. Akajikuta naye akiwa amekuwa tajiri ghafla. Hata hivyo kuna kitu ambacho alikikumbuka, akatoka na kumpigia Jirati simu akimwambia kwamba anaingia kulala hivyo ataweka simu chaji. Ulikuwa ni uongo, lakini hiyo ingemsaidia kujiweka katika mazingira mazuri na salama. Alivyorudi akamkuta Veronica yupo kwenye kiti chake. Sketi yake imepanda kidogo, paja lake jeupe lipo nje. Kwenye maisha yangu mimi Ahmed sipendi kabisa kuwa tegemezi. Ati nimtegemee mwanaume? Hell no. Nimeolewa fine, lakini sijawahi kabisa kumwomba mume wangu pesa hata senti 5. Labda anipe mwenyewe wakati mwingine, ananiita mimi kiburi, lakini wala. Akamaliza na kuweka glasi ya bia mdomoni. Vizuri sana. Pombe zilianza tayari kufanya kazi yake mbaya zaidi, alichanganya wine na bia pamoja, na yote mbele yake alikuwa Veronica. Mwanamama mrembo ambaye anamfananisha na ndege mzuri Kasuku, anaimba kwa sauti nzuri sana. Samaki Samaki ilikuwa ni sehemu ya wastaarabu sana.
Hakuwa na kelele za fujo na nyimbo zake zilikuwa za Kiingereza na sio singeli. Kwa kuwa Veronica alikuwa amekaa kwenye pembe ya kona kulipokuwa na giza, Ahmed naye akasogea bila kuuliza chochote, kila akamfikia mdomoni, wakaanza kulana denda kwa fujo, wakaachiana na kutazamana kimahaba. Veronica akapandwa na midadi zaidi baada ya nyimbo anayoipenda kupigwa. Ilikuwa ni nyimbo ya Rihanna inayoitwa Pon de Replay. Ikamfanya aanze kukizungusha kiuno chake huku akiweko juu ya kiti. Jambo hilo likamfanya Ahmed apagawe kama fisi aliyekuwa ameona mfupa. Udendo kamtoka mwanamume. Veronica alikuwa na kiuno chepesi kukizungusha. Uvumilivu kamshinda Ahmed, akajikuta akiwa anamshika kiuno na kumfuata taratibu na kuanza kumnyonya mdomo tena, yani denda. Bila aibu. Aliwakatisha stimu alikuwa ni yule kijana mhudumu aliyoletea vinywaji. Samahani, hapa haturuhusu kupiga picha. Sentensi hiyo iliwakera na kuwakata morali, kwani kati yao hakuna hata mmoja ambaye alikuwa ameshika kamera. Kwani nani kapiga picha? Hakuna mtu anayepiga picha hapa. Mbona nakata stimu za watu kiongozi? Ahmed akabatwa kwa hasira. Hapana, kuna mtu alikaa pale muda mrefu alikuwa anawapiga picha. Nilivyomuuliza akaniambia mmemtuma. Kila mtu akaganda na kukaa kimya kwa sekunde kadhaa, macho yao yote wakayatupa nyuma kufuatisha kidole cha mhudumu huyo ili waone mtu aliyekuwa anapiga picha. Kitu kilichoshangaza hadi mhudumu hakukuwa na mtu yoyote yule kwenye meza isipokuwa chupa mbili tu za bia ambazo zilikuwa zimeisha. Jambo hilo likawafanya waogope zaidi na kuhisi kama wamepigwa na sindano za ganzi. Mbaya hiyo, nani katuma kupiga picha tena? Hatari na nusu. Basi haina shida msikilizaji, tuwe pamoja katika sehemu ya 8. Aliyowapiga picha nani na kwa matumizi gani? Au mume wa Veronica? Sababu itakuwa mbaya hiyo. Hawana bahati kabisa. Sehemu ya 8 msikilizaji iko ndani ya SMix hapo, unaipata kupitia WhatsApp nambari 0677062012 kama unatumia iPhone. 9 na 10 ndio itakuwa mwisho kabisa wa simulizi yetu hii tamu kweli kweli. Pakapo sina la ziada, tuwe pamoja katika sehemu inayofuata kuendelea kupata burudani ya simulizi yetu tamu kweli kweli. Bye bye.